Karibu ndugu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Siku ya leo nakwenda kufundisha somo zuri sana. Ni moja ya somo ambalo linaumiza vichwa vya watu wengi sana. Ni moja ya somo ambalo wanandoa wengi wanaishi nalo kwa mazoea. Wanandoa wengi wanalichukulia poa. Somo hili ama kichwa cha somo hili kinasema, wanandoa, je, huwa mnaliongelea tendo la ndoa? Wanandoa, je, huwa mnaliongelea tendo la ndoa? Moja ya msingi hasa mkubwa unaokutanisha wanandoa ni tendo la ndoa. Naomba niweze kurudia. Moja ya msingi mkubwa sana unaokutanisha wanandoa ni tendo la ndoa. Ukiona wanandoa wameamua kuingia kwenye ndoa, maana yake kuna mmoja amevutiwa ama wote wawili wamevutiwa na tendo la ndoa. Katika zama za mababu zetu, wengi walikuwa wanaoana kabla ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Wengi walikuwa wanaoana kwa kuweza kuangalia tabia nzuri, mienendo mizuri na tabia nzuri za kiukoo na kifamilia. Lakini katika kipindi cha sasa, asilimia kubwa ya wanandoa wanaoana wakiwa tayari wameanza kushiriki tendo la ndoa. Hilo ni jambo ambalo haliwezi likaepukika. Haliwezi likaepukika, na hata wewe unayenitazama kuna uwezekano mkubwa sana mwanamke ambaye umemuoa ama umemweka ndani ni mwanamke ambaye ulimuoa tayari mkiwa mmeshashiriki tendo la ndoa, au mkiwa katika uchumba mliweza kushiriki tendo la ndoa. Lakini sio hivyo tu, baadhi ya wanawake nikiongea nao anakwambia, daktari, siwezi nikapewa mbuzi kwenye gunia ama nikauziwa mbuzi aliyeko kwenye gunia. Yaani akimaanisha kwamba hayuko tayari kushiriki kuingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye hajajua kama ana uwezo wa kutosha kuweza kumridhisha kitandani. Na hii ni kutokana na wimbi kubwa la wanaume wengi kuwa na shida ya nguvu za kiume. So these are one of the cases that ninakutana nazo kwa wanawake. Anakwambia, daktari, laiti ningejua kwamba huyu mwanaume hana nguvu za kiume nisingeweza kuolewa naye. Dada mmoja akawa ananiambia, dokta, yule rafiki yako sitoweza kuolewa naye, maana nikiolewa naye nitakuwa na msaliti. Kwenye uchumba tu hawezi akaniridhisha kitandani. Nikiwa mke wake nitakuwa natoka nje kila siku. Sasa unaweza ukafikiri ni maneno ambayo ya kawaida, lakini maneno ambayo yana uchungu sana ndani yake. Yaani mwanamke ameona kabisa huyu mwanaume hana uwezo mzuri kitandani, kuna haja gani ya mimi kuweza kuingia naye kwenye ndoa? Najua unaweza ukajiuliza maswali mengi na kuwaje kwamba kuolewa na mtu. Of course, moja ya principle kubwa sana na hata katika vitabu vya dini vinashauriwa kwamba mwanaume anayekwenda kuingia kwenye ndoa awe na uwezo wa kusimamisha uume, awe na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Mwanaume akiwa hana huo uwezo, maana yake hakuna ndoa. Mwanaume akiwa hana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, maana yake hakuna ndoa. So ni moja ya kitu ambacho wanandoa wanapaswa kuweza kukielewa na kuweza kukizingatia. Tusije tukachukulia kwamba hili ni jambo rahisi rahisi tu, lakini ni kitu ambacho yapaswa wanandoa waweze kutilia mkazo. So kilichofanya nikaleta somo hili, nikaleta mada hii siku ya leo, wakati wa uchumba, mawasiliano baina ya mke na mume, lakini pia tendo la ndoa linakuwa ni sehemu ya kitu ambacho kinaongelewa kwa kiwango kikubwa sana. Nimekukumbuka, natamani kushiriki tendo la ndoa na wewe, mwili wangu una hamasa ya kuweza kuguswa na wewe. Ni moja ya vitu ambavyo unaona kabisa wachumba wanahangaika na kuweza kuteseka kuhusiana na tendo la ndoa. Yaani unaona kabisa namna gani ambavyo mwanamke huyu anawajibika kuweza kuhakikisha anampatia huyu mwanamume tendo la ndoa la kutosha wakati wakiwa kwenye uchumba. Sasa mwanaume huyu anavutiwa na ile hali, vivyo hivyo mwanamke huyu anavutiwa na hiyo hali. Mwisho wawili hawa wanaamua kuingia kwenye ndoa. Baada ya kuwa umeingia kwenye ndoa, pale ndipo shida inapoanza. Baada ya kuwa umeingia kwenye ndoa, pale ndipo shida inapoanza. Kuna uwezekano mkubwa baada ya kuwa amepata watoto, moja ya kitu kikubwa ambacho kinadhoofisha tendo la ndoa leo katika ndoa nyingi ni once mwanamke anapokuwa amepata watoto. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini watoto, ikitokea mtoto au watoto wanakufanya ukakosa muda wa kuweza kushiriki tendo la ndoa, mwanamke kuweza kufanya wajibu wako, manake tayari umeshafeli. Watoto, mume, majukumu ya kifamilia, hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvipe uwiano. Watoto wasikose huduma yako kama mama ama kama baba. Vivyo hivyo majukumu ya kifamilia yasishindwe kufanyika ndani ya nyumba, uwe baba uwe ni mama. The same tendo la ndoa nalo pia linatakiwa kuweza kupewa nafasi yake. Kwa hiyo ni muhimu sana hivi vitu vitatu viweze kushabihiana, ambavyo ndivyo vinakamilisha maana halisi ya ndoa: watoto, majukumu ya kifamilia pamoja na tendo la ndoa. Kwa hiyo vinapokuwa vinashabihiana, inakuwa ni rahisi kwa wanandoa kuweza